Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa letu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri na atuepushie kila la shari, na wale ambao kwamba ni sababu ya kukusanyika katika kipindi kama hichi, ndugu zetu wa London Darsa, Mwenyezi Mungu awape mazuri, awape mema, awaondoshe mabaya, awaondoshe fitna, hasadi, bughdhi, chuki, kila aina maradhi na maradhi mabaya ya maasi, Mwenyezi Mungu awaondolee. Na sisi wenye kutoa na wenye kusikiliza, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshe dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusalihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na walokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Darasa la leo, watanisamehe sana mama zangu, ukhti zangu, binti zangu, kwa sababu tunataka tuzungumzie ni sifa gani za mwanamke ni mbaya kwa mwanamke. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Baadhi ya mufassirina watuambia rabbana atina fid dunya hasana, maana yake e Mola tupe katika dunia hasana. Wakatuambia maana ya hasana duniani ni kupata mke mwema, almar'atu saliha, mke anayeswilihi kuolewa, mke anayeswilihi kuishi naye, mke anayeswilihi kukuzalia watoto. Wa fil akhirati hasana ni pepo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, mastafada almu'minu ba'da taqwa Allah min zawjatin saliha, mumin hajapata faida ya jambo, yani hakuna kitu waweza kusema wewe umefaidika nacho baada ya kuwa wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu, baada ukapata kumcha Mwenyezi Mungu na kumuogopa Mwenyezi Mungu na kufanya ibada zote zitakiwazo, kama kupata opportunity ya kuwa na mke aliyokuwa mwema, zauja as-saliha, mke anayesilihi kuwa mke. Akisha kaelezea zile specification ambazo kwamba ni muhimu za kumfanya mke awe ni mwema, akatwambia mastafada almu'minu ba'da taqwa Allah min zawjatin saliha in amaraha, akimwamrisha ule mume kwa jambo lolote ambalo kwamba latakiwa kufanywa, ataathu, yule mke humtii mume katika lile jambo. Wa in nadhara ilaiha, na akimtazama mume anapomtazama mkewe, sarathu, hufurahi, hupata peace of mind, huondokewa na stresi, huondokewa na dhiki, huondokewa na majanga, huondokewa na fadhaa, huondokewa na hofu, huondokewa na kibabaiko. Wa in ghaba anha, na anaposafiri, anapotoka nyumbani, hafidhathu fi maliha wa fi nafsiha, humhifadhi yule mke, humhifadhi mume kwenye nafsi yake na kwenye mali, yani haendi kinyume na matako ya Mwenyezi Mungu, na mali hayafuji, hawi mfujifu. Hizi ni baadhi ya sifa zilizotajwa katika kuonesha almar'atu saliha. Lakini wanazuoni katika kufuatilia Ni sifa gani mbaya ambazo kwamba kwa mwanamke za muharibia na hafai mwanamke kama hoyo kuwa mke, hafai mwanamke kama hoyo kuwa mama. Na haya maelezo tumependa kuyaelezea, lengo na madhumuni si kuwatia ila nyinyi wanawake, lakini ni kuwatanabahisha kuwa ikiwa kuna mmoja, manake nyinyi ndio mama zetu, nyinyi ndio wake zetu, nyinyi ndio mabinti zetu, nyinyi ndio maukhti zetu, madada zetu na masista zetu, na hatuwezi kuishi bila ya nyinyi. Kwa hiyo ni sifa gani humfanya mwanamke asiwe ni kivutio kwa mwanamume au asiwe ni kipumbazi na kiliwazi kwa mwanamume? Maana saa ingine mwanamume huwa huishi na mwanamke kwa kuvumilia, sio kwa kujivunia. Yatakiwa wewe mkeo uwe siku zote mume wako ajivunia kuwa na wewe, havumilii kuwa na wewe. Ingawa pia kuna sifa ambazo kwamba za wahusu wanaume hawatakiwi wawe nazo. Pia utakuta kuna wanaume wengi hawawezi kumuuliza swala kama hili mkewe, je, mke wangu wajivunia kuwa na mimi au wavumilia kuwa na mimi? Maana ni wake wengi majumbani wavumilia tu kuwa na wake na waume zao, lakini hawajivunii, hawezi kujiproud, hawezi kujifakhiri, hawezi kujizatiti kwamba mimi mume wangu ni fulani na naona raha kuishi na mume wangu, maisha ninaoishi na mume wangu hayanipi yana raha. La, hawezi kujizatiti kwa hilo, hawezi kujifakhiri na kujiproud kwa jambo kama hilo. Lakini leo tuangalie upande huu wa mwanamke, sifa gani mbaya za mwanamke ambazo kwamba zamharibia ule unutha, kuwa yeye ni mke, sio mara, sio mwanamke tu, ni ana ile unutha ya kuwa ni kivutio kwa mwanamume, ni pumbazi, ni vazi, ni stara, ni tulizo, kama alivyokuwa Nana Khadija kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikiwa alipokuwa na Nana Khadija akipata jambo lolote, ayua mimi nikirudi nyumbani basi nitapata faraja kwa mke nilonao. Haikutokea katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na maisha ya Nana Khadija kukwaruzana, si kwa maneno, hata si kwa mawazo, hata si kwa fikra, bal kila likimpata yambo akia kwa Nana Khadija, Nana Khadija akimtuliza, Nana Khadija akimpumbaza, Nana Khadija akimliwaza, radhiallahu anha wa ardhaha. Twatamani wanawake waisome sera ya huyu nana, namna gani alivyokuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nana Khadija amefariki, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuya Maka na baadhi ya wake zake, akawata kuketi na wake zake, akaweka kambi karibu ya kaburi ya Nana Khadija. Aona mimi kuketi na huyu alokuwa ni yuko ndani ya kaburi bado mimi napata pumbao kuliko kuketi na huyu alokuwa, hawa walokuwa bado wako hai. Mambo gani alikimfanyia Nana Khadija mpaka Nana Aisha radhiallahu anha wa ardhaha akinena, ma ghirtu li ahadin, sikuwahi kufanya wivu kumfanyia mwanamke mwingine yoyote, ma ghirtu li Khadija, namna wivu nilokuwa nikimfanyia Nana Khadija, ghaira anni, isokuwa mimi, lam udrikuha, sikumuwahi. Khadija amekufa, Nana Khadija amefariki, na Nana Aisha bado ni nyaka hayafika hata nyaka 9, ni kijana mtoto, ni kijana mdogo, hata hayaposwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa na wivu na Nana Khadija likuthrati dhikriha min Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa ule wingi wa kutajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila yambo Mtume Khadija, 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 mpaka Nana Aisha safari moja akamwambia, huwati wewe kumtaya hoyo kizere, laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu amekupa badali njema kushinda yeye, mimi binti bado mchanga. Mtume swalla sallam akasema, la wallah ma abdalani Allahu khairan minha, la, haijatokea na apa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hajanipa replacement yake. Laqad kanat, alikuwa kadhaa, wa atatni hina ma haramani annas, alinipa mali yake wakati watu wamenikataa kunisaidia. Wasatni, alinipumbaza mimi wakati walipokuwa watu wakinikera. Alinikusanya mimi wakati watu walikuwa wamenikimbia.
Tuliza mimi wakati watu wakiwa wamenikorofisha. La kanat wa kanat wa kanat, mpaka Nana Aisha nena nikatamani ya nyamae sura namna alivyokuwa endelea kumsifu Nana Khadija. Vipi asimsifu Nana Khadija? Naye ni ule Nana Khadija aliokuwa akitoka, aliokuwa alojitolea yeye na nafsi yake na mali yake yote, hakujali mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mpaka akabashiriwa pepo na nyumba ya peponi, na yeye bado uko hai, akaetewa salamu kutokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja Jibrili akamwambia Mtume swalla sallam, Khadija hoyo yuwaja na chakula, akija mtolee salamu kutoka kwangu na mpe salamu kwamba zatoka kwa assalam, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie Mwenyezi Mungu amwambia amemjengea nyumba peponi, la sakhaba wala taaba, hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna stress. Hiyo nyumba hasa amejengewa Khadija kwa yale mambo alikuwa akimfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akamwambia, atani Jibril anifan, amenijia Jibril muda mchache akanielezea kuwa wewe waja, na akwambia Mwenyezi Mungu akupa salamu, akusalimia, na yeye Jibril akusalimia, akwambia Mwenyezi Mungu amekujengea nyumba peponi, haina shida, haina tabu. Nana Khadija akajibu, Allahu salam wa minhu salam wa ilayhi yaudu salam wa ala Jibril salam. Huyu ndiye Nana Khadija ambaye kwamba sifa, muamala mwema ndo ulomfanya akawa Nana Khadija, ambao leo mtu zingine ukimwambia muite binti yako Khadija ukamwambia majina ya kizamani, lakini wallahi wanawake wote siku hiyo watatamani wangekuwa lao wangekuwa wamemfuata Khadija. Ni muhimu wanawake wetu wasome sera ya Nana Khadija. Kwa hiyo kuna baadhi ya sifa mwanamke hatakiwi awe nazo, ni ila kwa mwanamke, ni aibu kwa mwanamke, ni mbaya kwa mwanamke, ni tatizo kwa mwanamke, ni uovu kwa mwanamke. Na lengo la kutaya ni kunasihiana na kutahadharishana, ni kupeana nasaha na kutahadharishana kabla ya mtu mwanamke atuke, aingie, afike, apatikane na moja katika sifa mbaya kama hizi. Kwa hiyo ikasababisha maisha ya ndoa iwe ni katika viwanja vya vita. Maana hakuna sifa tutakazokuzieleza katika hizi tutakazokuzieleza ila husababisha nyumba ibadilike iwe ndio viwanja vya wrestling, viwanja vya boxing. Nasalullaha salamata wal afia. Na ni sehemu ya vita saa zote, na hakutokuwa hakuna kufaulu wala kupata lile lililoambiwa na Mwenyezi Mungu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Lengo na madhumuni, tumeumbiwa wake, mumeumbiwa waume nyinyi wanawake, ni kila mmoja awe ni namna gani atampa mwendani wake sukun, utulivu. Sio mume akitoka mke ndo hutoa pumzi, na mume akitoka na yeye ndo hutoa pumzi. Kila mmoja huona wakiwa mbali huwa wana raha zaidi kuliko wakiwa pamoja. La, haitakiwi namna hiyo. Yatakiwa huyu akiwa mbali ndio huona dhiki, wakiwa pamoja ndio huona furaha. Kwa hiyo kuna wanawake ambao kwamba wana sifa ambazo kwamba sifa kama hizi ni jahima la yutaqu, ni moto hauwezekani, wa ghuswatun la tuhtamal, na ni kisongo ambacho kwamba hakiwezi kusubiriwa, wa shaukatun la takhruj, na ni mwiba ukikudunga hautoki, wa sharkatun taktul, na mpalio wenye kuua, wa sautan la yakilu wala yamil, na ni kibati ambacho kwamba kikali sana, ambacho kwamba hakistahimiliki, hakivumiliki, hakiwezeki, huwezi kukibeba, huwezi kukivumilia. Namna gani tutaweza kuepuka na hizi sifa mbaya? Ni sifa gani hizo? Fanaqulu wa billahi tawfiq wa nasta'inu billah, tutazielezea na huku tukitaka msaada kwa Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allahu Taala. Katika sifa kama hizi, sifa ya kwanza Ni mwanamke kuwa al-annana. Al-annana, nuni ina shedde ya kwanza. Annana. Annana ni mwanamke ambaye kwamba ana tabia ya kujifanya mgonjwa mgonjwa saa zote, tainu, hupiga kitunu saa, una nini? Hapa paniuma, mara kitwa, mara alsa, mara sijui tumbo, mara sijui basili, mara sijui magoti, mara mgongo. Annana tainu min almaradhi walwaji inda kulli tali'atin wa nazila, akitoka mgonjwa, akirudi mgonjwa, akilala mgonjwa, akiinuka mgonjwa, akila mgonjwa. Na sikuwa ni mgonjwa, yani tabia yake huifanya mgonjwa, lengo na madhumuni tuhawilu istidari alawatifi bitamarudhi walmubalagha, ataka kuvuta zile hisia na upoe na mapenzi kwa mumewe kwa kujifanyisha mgonjwa, ili mumewe amsikitikie, miskini mke wangu, miskini mke wangu, miskini. Sasa aona ndia ya kufanya mume anisikitikie ni kujifanya mgonjwa saa zote, mara ataipatika hili, mara aipatike lile, mara ajibandike hili, mara ajibandike lile, kusudi ili mumewe, miskini mke wangu hasikii vizuri, miskini mke wangu mgonjwa, miskini mke wangu. Hii si tabia yavutia kwa wanaume. Yatakiwa mwanamke ajikaze hata kama ni kweli, haswa baadhi ya mawakif. Sio we kila siku mumeo akia au kila siku mumeo akikupigia simu na hili na hili, leo sikuinuka vizuri, leo sisikii vizuri, leo sijui na hili, leo alsa haikuni, jana haikunilaza, leo sijui nini haikunifanya kadhaa. Mpaka ule mume imekuwa yuaogopa akitaka kupiga simu, mwanzo aswali istikhara, sijui leo nitaambiwa kitu gani. La. Au allati tainu min alfaqri au shiddati alhal, au saa zote yeye ni kununa na kunung'una na kulalamika kwa matatizo ya kimaisha. Nyumba za kukodisha, nyumba mifereji haifungiki sawasawa, mapanya tele, mbu, sijui nini. Saa zote yeye ni kulalamika kuhusu maisha. Wala tasbiru ala almarra, hasubiri na uzito na utungu fil hayati zaujia, katika maisha ya ndoa. Hajui subra, hajui kustahamili, hajui yeye ni kulalamika tu. Jamanini, mama zangu, maukti zangu, madada zangu, mabinti zangu, twataka tuelewe, wallahi shida ya maisha sio shida ya matamanio. Maisha waweza kuyastahimili na waweza kumwomba mwendani wako msaada, lakini shida ya matamanio ni shida ngumu sana. Usijione wewe wapitia shida ya kimaisha, fikiria utaweza kustahimilia shida ya kimapenzi, shida ya matamanio. Shida hii ukiisubiria, lakal janna, utapata pepo. Lakini je, waweza kustahimilia shida ya matamanio? Utatoboa wewe? Usijimakini. La yamanu makra Allah. Usiseme mimi bwana hata ninazo fikra hizo. Kuna wanawake husema namna hiyo, lakini ukizungumza naye la kwanza tu, wako wanaume hao ni kwamba yeye ataka. Kuna wanaume siku hizi, kama kweli kuna wanaume siku hizi ni kwamba wewe hujui kama kuna kitu chaitwa mwanamume, lakini wewe wakubali kwamba kuna kitu chaitwa mwanamume, kisha wajifanya ati wewe huna haja ya mwanamume. Usiamini vitimbi vya shetani ni vibaya sana. Vitimbi vya shetani ni hatari sana. Vitimbi vya shetani hatari sana sana sana, tahadhari sana. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kwamba wa kwanza ima ni ulalamishi wake kwa maradhi haya na yale, au ulalamishi wake ni kwa maisha. Fahiya turidu azauj mithlu almatar daiman alhutul, yeye huwa atamani mume kama mume awe kama mvua siku zote yateremka. Yani yeye aona kuolewa kukosa si maisha haya, taka kuolewa kupata.
Mume wake saa zote, mume wangu nitaka kadhaa, shika. Mume wangu nitaka kadhaa, shika. Mume wangu natamani kadhaa, haya. Mume wangu kanunulie kadhaa, mume wangu nietea kadhaa. Hajui kuambiwa hakuna, hajui kuambiwa sina, hajui kuambiwa sijapata. Mwanamume kama huyu, mwanamke kama huyu akiwa na tabia kama hini, yuaudhi katika maisha ya ndoa, mume hushindwa kumvumilia. Kwa hiyo ukhti yangu, usifundishe tabia ya kulalamikia maradhi saa zote, usifundishe tabia ya kulalamikia maisha saa zote. Si tabia yenye kuridhi wanaume, ni tabia yenye kumfanya mwanamume awe ni munafir, ni mwenye kukimbia, ni tabia yenye kumfanya mwanamume humlazimisha atanafuru, kuepuka, kukimbia, kuwa haipendi nyumba. Afadhali aketi maskani, afadhali aketi msikitini, afadhali aketi safarini kuliko kuya nyumbani. Aona akija yeye ni mashtaka, ni malalamiko, ni matatizo. La, haitakiwi kuwa na tabia kama hini. Kwa hiyo tabia ya kwanza ni almanana. Tabia ya pili ambayo kwamba haipendezi kwa mwanamke ni almanana. Huyu wa kwanza ni alannana, wa pili ni almanana. Manana ni yule mwanamke ambaye kwamba yeye tamunnu ala zawjiha bimaliha wa ihsaniha, humtolea matusi. Wewe siku ya harusi kama si babangu, wewe siku ya harusi kama si kakangu, wewe siku ya harusi kama wewe nyumba walipiwa, wewe chakula watolewa, wewe walishwa na ndugu zangu, wewe wavishwa na wazee wangu, wewe walipiwa nyumba na rafiki yangu. Yaani humtolea matusi mume kwa ihsani alomfanyia. Fatudhakiruhu sania, humkumbusha yale mambo alomfanyia. Mume wangu juzi mmekununulia simu mimi, mume wangu juzi mmekununulia gari. Ikiwa wako hao wakununulia na simu na gari, ni mifano tu naitoa, usitarajie kupata wa kukununulia gari wala kununulia licha gari, hata simu usitarajie, na ikiwa atakununulia labda yebo yebo. Mara nyingi tununuao sisi wanaume kuwanunulia wanawake ni nadira, wanawake ni nadira kupata mke wa kuwa yeye badala ya mume kumtumia yeye mpesa, mke humtumia. Hakuna hiyo. Iliyoko ni kwamba yeye atakutumia I miss you na wewe utamtumia I miss you too. Yeye atakutumia I love you na wewe umtumia I love you too. Lakini wewe ukimtumia mpesa hakuna mpesa tu, mpesa tu. Hairudi kwako wewe. Hakuna wewe umemtumia 1000 yeye akakutumia 2000. Ni nadira. Hatuneni hakuna kabisa, lakini ni wachache sana. Pengine ni 1%. Ukupata mke kama hoyo, tandika ulale. Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye kwamba tamunnu ala zawjiha, humtolea matusi. Wewe, mimi chakula nitoao mimi, mavazi hujivisha mimi mwenyewe, wewe sijui mavazi yako, sijui chakula chako, sijui kheri yako, sijui kunyoshewa mkono na wewe. Watamunnu alaihi bilihsan, na humtolea matusi kwa wema alomfanyia. Watuaddidu alaiha hasanatiha, tena humuhisabia. Kumbuka mwezi fulani, wakumbuka, angalia messages, mwezi fulani nilikufanyia kadhaa, mwezi fulani nilikufanyia kadhaa, siku fulani mmekupeleka hospitali, siku fulani mmekununulia nguo zaidi, siku fulani mmekulipia watoto karo ya shule, fees za skuli, fees za madrasa. Tuhasisuhu daiman annaha qalbuhu nabidh, huyu mke saa zote humfanya ule mume ahisi kwamba moyo wake ni yeye hu mwanamke. Lao akitomsaidia, akitompa, basi aweza kufa hapo hapo, kwa sababu moyo ukisimama kupiga khalas utafariki tu. Sasa kama amwambia ujue maisha yako yako mkononi mwangu, mimi ndo ninaosimamia maisha yako, lao si mimi ungekuwa huna kula wewe, huna kulala, huna mimi ndo nilipao bili ya taa, bili ya maji, bili ya nyumba, bili ya gari, bili ya skuli, bili ya kila mahala. Kwa hiyo maisha yako ni yashishie mimi. Wa ainuhu albasira, na humwonea kwamba wewe lao si mimi hungeona chochote. Mimi ndo nimekufungua mato wewe, mimi ndo nimekufanya wewe ujue mji, mimi ndo nimekutia mjini, mimi ndo nimekufundisha mambo ya teknolojia, mimi ndo nimekupandisha ndege, mimi ndo nimekusafirisha, mimi ndo nimekuonesha mahoteli, mimi ndo nimekuonesha kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. La yastati'u al-aish biduniha, yuamuonesha huyu mume kwamba wewe lao si mimi hutoweza kuishi, ukinikosa mimi huna cha maisha wewe, Ukinikosa mimi huna cha kuhai wewe. Liannaha akhrajathu lilhaya, kwamba yeye ndo alomfanya aishi huyu mke, yuamtolea matusi mpaka kumuonesha kwamba mimi ndo nilokufanya wewe uishi tena wewe, lau si mimi ungekuwa saizi uko kitambo umeshazikwa uko kaburini. Sasa mwanamke kama huyu ambaye kwamba yuaitwa almanana, mwenye kutolea matusi, hapendezi kwa mwanamume. Na saa ingine hamwambii yeye, lakini atawaambia marafiki zake, umemwona, umemwona pendeza hizi nguo nilomnunulia mimi, hayu hata kununua nguo huyu hajui, alikuwa hajui hata kuvaa huyu, mimi ndo ninamfundisha kuvaa, mimi ndo ninamfundisha kumechi, mimi ndo ninamfundisha kuvaa masteli, mimi ndo namvalisha kofia nzuri, mimi ndo namfanyisha kadhaa na kadhaa na kadhaa. Haitakiwi namna hii. Waarabu wana msemo wasema, mfanyaji mema yapendeza aharakishe kule kufanya mema na afiche katika yale mema yafanyayo na asahau kuwa kuna mema niliyoyafanya. Kaida hii, ukiwa unataka kufanya mema usitangaze, usicheleweshe, usikumbuke, sahau. Waswahili kwambia tenda wema wende zako, manake usikumbuke tena. Fala yufsidu bil mumatala, mambo matatu haribu wema: kuchelewesha, kutangaza na kukumbuka mema ulomfanyia mtu. Usikumbuke katika mema mambo matatu, katika mema usiwe na mambo matatu: kuchelewesha kufanya ule wema, kutangaza ule wema uliofanya, kadhalika kukumbuka saa zote mmefanyia mimi, umeona la wewe fanya, innama nut'imukum liwajhi llah, fanya liwajhi llah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa hiyo sifa mbaya ya pili ni almanana. Ya kwanza ni alannana kwa alifu, ya pili ni kwa mimu, almanana. Alannana ni yule mwenye kupiga zitunu saa zote kulalamika. Almanana ni mwenye kutolea matusi, mimi ndo nafanya, mimi ndio, mimi, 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 kila kitu mimi, mimi. Haitakiwi mke awe na tabia kama hii. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ile hadithi alionena, tasaddaqna ya ma'shara nisa, toeni sana sadaka yenye wanawake, fa inni ra'aytukunna aktharu ahli nar, mimi nimewaona nyinyi ndo wengi watakao kuingia motoni wanawake. Wakamuuliza, wabima ya Rasulullah, ni sababu gani ambazo kwamba zatusababisha sisi kuingia motoni? Mtume swalla sallam akasema sababu mbili za msingi. Ya kwanza asema tukthirna laana, mwapenda kulani sana, mkikasirika hamkumbuki tena Mwenyezi Mungu, mutalani, hana maana, hana nini, hana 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 hana, hakumbuki. Watakfurna alashir, na lile tangamano jema zuri lote, haya nifanyia, haya ninunulia, mimi ndo nikimpa, mimi ndo nikimnunulia, mimi ndo nikimlisha, mimi ndo nikimvisha, mimi. Wewe ulifanya kwa ajili ya Mungu, ulifanya kwa ajili yake yeye. Fanya wema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia ya tatu ambayo kwamba ni mbaya, alhanana kwa he. Alhanana, hanana ni yule anayekuwa tahinu ila zawjiha alawwal. Saa zote mume wangu alikinifanyia, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Huyu mara nyingi ni ule mke, tabia hii ni huwa na ule mke aliolewa akawatwa kisha akaolewa na mwingine. Baba watoto hakuwa na tabia hiyo. Baba watoto akinivumilia, baba watoto akinipenda, baba watoto akini, baba watoto. Hata nakumbuka kisa Juha alioa mwanamke, Juha alifiliwa na mkewe, akanena na mimi nitatafuta mke amefiliwa na mumewe nimuoe. Akatafuta mke ameolewa, amefiliwa na mumewe akamuoa. Siku hiyo wamekaa kitandani, ule mkewe akamwambia Juha, marehemu alikuwa akinifanyia kadhaa, marehemu alikinifanyia kadhaa, marehemu alikuwa akinifanyia kadhaa, marehemu alikuwa hanikatazi nikitaka kutoka, marehemu alikuwa akininunulia nipendacho, marehemu alikuwa akinilisha nitakacho, marehemu. Na Juha naye akasema marehemu alikuwa haniombi, marehemu alikuwa awakataja akataja. Mwisho Juha akamwambia, sikiliza, hichi kitanda ni saizi ya watu wawili, wewe umemtaja wako na mimi nimemtaja wangu, sasa si tushuke tuwatie wao marehemu hapa, maana naona hichi chumba hakitotosha watu wanne. La, haitakiwi. Khalas, bal ya itakiwalo umwambie kinyume, alhamdulillah, Sasa nahisi nimepata mume, na yeye mume akwambia sasa nahisi nimepata mke, alhamdulillah. Kwa nini? La, naona nafurahi tu vile tunavyoishi, sio ule wa kwanza alikuwa ni mke, ule wa kwanza alikuwa ni mume. La, haitakiwi. Ndoa iliyopita haitajwi, haizungumzwi, wala ukitaka jambo isiwe ni sababu istimala, kumvutia mume wa sasa kwa kumwelezea mume aliotangulia marehemu, mashallah, siku ya Ijumaa hapa alikuwa hatukosi kula pilau, sasa hata Ijumaa twala sima. La, watahinu ila abiha, imma saa zote ni kumkumbuka, ni kumtaja mumewe au kuwakumbuka wazazi kwetu. Babangu alikuwa ntakacho, babangu mpendacho, babangu Jumapili hakosi kunipeleka kula skirimu, babangu Jumamosi hakosi kutupeleka auti, kakangu, watoto wangu. La, haitakiwi mwanamke kuwa na tabia hii. Ami yangu mashallah, Mungu amrahamu, kama leo hivi Idi lazima anunue mbuzi mzima tutindie. Babangu sijui mume mtalaka wangu marehemu. Watuqaddimuhum ala zawjiha, yani huwathamini kwa kuwataja saa zote zaidi ya mume wake. Watahinu ila ibniha saghir, au hana taimu tena na mume. Mke amezaa, saa zote yeye ni kijana tu, mume akiingia hana shughuli, yeye ni kukaa na kijana. La, kijana ana wakati wake na mume ana wakati wake, na wazee wana wakati wao, na marafiki wana wakati wao. Fati kulla dhi haqqin haqqahu, kila kitu kipe haki yake. Taimu ya kukaa na wazee ni wazee, taimu ya kukaa na mume ni mume. Jua sasa hii ni taimu ya mume wako. Na kama hivyo wale wanaume na wao, TV na taimu yake, watoto wape taimu yao, magazeti yawape taimu yao, simu ziipe taimu yake, na mkeo mpe taimu yake. Sio wewe mke mpaka haya, mke wangu tuanze tukalale. Wakati gani utazungumza naye? Wakati gani utashauriana naye? Wakati gani utaulizana naye? Wakati gani mutaambiana naye? Haitakiwi namna hiyo. Yatakiwa huyu hichi kina wakati wake na hichi una. Sasa katika tabia mbaya ni mwanamke kuwa yeye hanana, ana kitu ambacho kwamba amekipa first priority zaidi ya mume, mpaka mume haya, mimi ndo kulala, ukimaliza kumlaza utakuya. La, kuwa na time ya watoto, kuwa na time ya mumeo. Fayankasim, hubidi sasa ule moyo wake ugawanyike baina ahliha, umekuwa sasa kuna time ya mara atataja familia yake, mmemisi jamaa kweli, mmekumisi Lamu, mmekumisi. Yani wewe mke baada ya kukaa wewe ukamuonesha mumeo kwamba kila kitu amekuwa ni badali, kwa sababu mume siku zote akioa, kitu wasia wa kwanza tunataka tumwambie ule mume, elewa huyu alikuwa na maami, umekubali kuwa ami zake ni wewe sasa. Huyu alikuwa na baba, umekubali kuwa babake ni wewe. Huyu alikuwa na mama, umekubali kuwa mamake ni wewe. Huyu alikuwa na ndugu wa kike na wa kiume, umekubali ndugu zake kuwa ni wewe. Naam, yani wewe iwe ndio badali ya wote. Asimtamani ami, asimtamani mjomba, asimtamani shangazi, asimtamani khalati, asimtamani baba, asimtamani mama, asitamani yoyote, akutamani wewe tu. Sasa ni lazima huyu mke na wewe umuoneshe kwamba yeye asiwe ni hanana tahinu ila ghairik, anakita yuwa mtamani mwingine sio kwa wewe, awe akutamani wewe tu. Ukiingia kama ana kazi yoyote yuiacha kwa ajili yako wewe, ukiingia kama ana shughuli yoyote yuachana nayo kwa ajili yako wewe. Fayakunu hadhu zawji minha alfatah, huwa hadhi ya mume kwa ule mke ni ujana tu, ni vijana basi. Mke akiingia, mume akiingia, labda ateze na watoto, mke hana nafasi na yeye, haitakiwi. Kuna wanaume miskini wakiingia majumbani hawana budi wateze na watoto, kwa sababu mke hana nafasi ya kuteza na mumewe. Nini? Mume ukitezea kwenye mke ukitezea kwenye simu, ni grupu hili, ni Twitter, ni Facebook, ni Instagram, ni Telegram, ni TikTok. Ye hana time na mumewe. La, mume wako ndo awe Facebook, mume wako ndio WhatsApp, mume wako ndio Telegram, mume wako ndio Instagram, mume wako ndio TikTok, ndio Twitter, ndio kila kitu.
Na tabia kama hii ni tabia mbaya sana, ndio mapenzi maovu ya mke kutamani kingine isokuwa mume, na ni mtaimbo mbaya, huvunda maisha ya ndoa. Kwa sababu mapenzi yaliokuwa khalis ya kukipenda kitu fulani hicho hicho ndio msingi wa maisha ya ndoa. Mi nampenda mume wangu tu, sitaki chochote. Mi nampenda mke wangu tu, sitaki chochote. Mzazi huambiwi watukie, lakini wewe umemweka ulawia katika mapenzi ni mume. Kama yeye mume aweke ulawia katika mapenzi ni mke. Sifa ya nne ni alhadaka. Hadaka. Hadaka ni mtu yani mwenye mato ya kuona mbali sana, huitwa hadaka. Yani ni mtu mwenye kukodolea, mkodoleaji mato. Kiswahili wamkuwa hadaka, yani mtu mwenye kukodolea mato, akionacho akitaka. Yani yeye tabia yake ni kuangalia fulani ana TV gani, fulani ana simu gani, fulani amevaa nguo gani, fulani ana shuga gani, fulani ana kitu gani, fulani uketi kwenye nyumba gani, fulani hupanda kipando gani, hutukuliwa na tuktuk, hutukuliwa na bodaboda, hutukuliwa na gari private, hutukuliwa na Uber, hutukuliwa na sijui nini. Yeye kazi yake ni kuangalia fima inda nasi, watu wana nini basi. Faturidu an takuna mithla fulani, siku zote naye ataka kuwa sistangu mashallah ameolewa mume wake juzi juzi, mume wake ashamnunulia gari, mume wake anamnunulia tuktuk, mume wake anamfungulia akaunti, mume wake anamnunulia shuga jipya, mume wake amemkodishia nyumba ya kisasa, mume wake amemkodishia nyumba ya rumu 3 na hana hata watoto, si tu watoto tele. La, haitakiwi. Fala turdhi bil yasir, fala tardha bil yasir, haridhiki kwa kichache, ataka kama aliyokuwa nacho fulani na yeye awe nacho. Wala taknaa bil qalili, hakinai kwa kichache, kile apewacho yeye hakinai, ataka apewe. Na hii ndio sifa mbaya ya wanawake wabaya, ni wale wendao kuelezeana, mimi mume wangu mashallahu hunipa kadi aswa, yeye hunitilia tu, mimi nitumie nitakavyo. Usieleze neema zako kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ogopa kuhusudiwa. Sababu ya pili, weza kumtia chuki mwendani wako, kuonekana mbona fulani na mimi sifanyiwi kama afanyiwavyo fulani. Lakini cha muhimu kila mmoja aelewe, watu hawafanani. Wewe ridhia, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhia kile alokuganyia Mwenyezi Mungu. Mume wako Mungu amemjalia hana uwezo wa kukupa kadi ya benki, hana uwezo wa kukununulia gari, shukuru, shukuru. Kuna watu leo watamani wawanunue waume, hawawezi. Fahiya mithlu nar, utamuona mwanamke huyu ambaye kwamba ni hadaka, mfano wa moto, kila kilioko karibu na yeye ataka kukila tu, kila kionacho ataka, akitaka yeye. Taakulu kulli shay'in, hula kila kitu ule moto mpaka hujila yeye mwenyewe. Tut'ibu nafsaha bilmuqarana, hujitaabisha siku zote kutaka ajifananisha kama fulani. Kwa nini fulani amenunuliwa vitambara aina fulani? Kwa nini fulani amenunuliwa gari fulani? Kwa nini fulani ana kitu fulani? Kwa nini fulani ana kwa nini, kwa nini? Sasa yeye kazi yake ukitizia kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? La, haitakiwi. Wewe ni wewe na yeye ni yeye, hata majina mwatafautiana. Kwa nini wataka riziki yake yeye iwe yako wewe? Je, atakapokuwa na maradhi akipata korona na wewe utanena kwa nini Mwenyezi Mungu na mimi hanipi korona? Mbona akipatikana na ukimwi, akipatikana na kensa, hutamani ukanena fulani ana kensa na mimi natamani nipate kensa? Haitakiwi. Watudhi ba'laha bitalabati almutawalia, humuudhi mume wake kwa mahitaji ya kila eo. Mara mume wangu nataka kadhaa, mume wangu nataka kadhaa, mume wangu nataka kadhaa, mume wangu nataka ununulie kadhaa. Na kuna wanawake awwalul wahla, mwanzo wa mambo kwambia mimi sitaki chochote, kitanda tu ni tosha, godoro tu ni tosha. Mara tukipata na kifriji kidogo, tukipata na kitv kidogo, tukipata sijui na kifeni, tukipata na KSC, tukipata na kijigari, tukipata subhanallah. Haitakiwi mwanamke saa zote kumtiriri mumewe. Muate mume wako yeye mwenyewe aelewa. Ya faradhi lazima mwambie nchakula kuetee, mwambie mume wangu, mbona hutuletee na sisi kitoweo, mbona hutuletee na sisi chakula? Lakini zitu athath almanzil, pambo, Pambo la nyumba, nenda naye aste aste, mdogo mdogo. Tagharu min ukhtihi wa akhihi, hu mwanamke huwa una ghera na huwa ana wivu. Kwa nini ndugu yangu yuaketi mtaa fulani, mimi nikae mtaa hunu? Kwa nini ndugu yangu watoto wake wapelekwa skuli na gari ya skuli, wangu ende na matatu? Kwa nini ndugu zangu wake zao wastarehe, mimi nisiwe na starehe kama wake za ndugu zangu? Watagharu ala ammatihi wa khalatihi, kwa nini anti yangu, kwa nini anti yangu, kwa nini anti yangu yakaa nyumba nzuri, nyuma rumu tatu, mimi rumu moja tu. Daiman tandhuru ila ma inda nnas watainu bishakwa, siku zote kuangalia fulani ana nini, fulani amenunuliwa, fulani juzi anunuliwa fanicha kutoka Dubai, angalia mume wake anakwenda Saudia ashambadilishia, huyu wangu fanicha ni hizo hizo kuanzia wakati wa Nabii Allah Nuh. Saa zote yeye ni kulalamika kwa mashtaka. Watarfau aqirataha bilanini wattanini, siku zote yeye ni mara nini tuate tumeolewa kama hatujaolewa. Famusahabatuha alqam wa rifqatuha mararatun wa zaqum, mwanamke kama huyu kusuhubiana na yeye ni shida, ni tabu, ni dhiki, na kuishi na yeye haiwezekani, ni dharubu, ni matatizo, ni balaa. Kwa hiyo ukhti yangu, mamangu, dadangu, binti yangu, usiwe na tabia ya kila ukionacho wataka kumlazimisha mumeo na wewe akuletee. Usitamani waliopewa wenzako, hujui ni vitu gani wao hawajapewa wewe umepewa. Usiangalie ulokikosa, angalia wewe ulionacho. Ni wengi watamani wapate kama wewe. Shukuru tu, kuna wengi watamani ndoa kama wewe ulivyokuwa kwenye ndoa. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkhamisatu, sifa mbaya ya tano, albaraka, ni ule mwanamke apenda kung'arang'ara saa zote, yeye kuwa kalbarq, kama umeme wang'ara. Manake apenda kung'ara si kwa mumewe, apenda kuwa mpambe, kujipamba si kwa mumewe. Yaani mwanamke huyu akitoka ndo yajipamba. Kwa ufupi, pambo lake ni kwa sokuwa mume wake. Mumewe atamani kumuona amejipamba. Yaani yeye akiwa yuenda harusini, yuenda matangani, yuenda hospitali kumwangalia mgonjwa, yuenda sijui kumtembelea fulani, kumwaga fulani, ndo atajipamba. Lakini hana pambo hili kwa ajili ya mume wangu. Mume haisi bangili zake, mume haisi zipuli zake, mume haisi staili za nyele zake anazozifunga. Yeye kujipamba ni wakati kuwa yuwatoka kwenda kuonekana na wengine. Huyu ni mwanamke, hii ni sifa mbaya. Na wanawake wengi ni nadira kupata wanawake, hatuneni hakuna, wako lakini wachache. Penda yuwajipamba, lengo na madhumuni si kwa ajili ya harusi, si kwa ajili ya matanga, si kwa ajili ya mgeni, si kwa ajili ya kushinda, si kwa ajili ya kwenda kumtembelea yote, ni kwa ajili amejipamba kumkalia mume wake tu, na yeye uko kwenye pambo, amvalia kanzu nzuri ani wakati wa kula akamvalia kanzu mumewe, akamsetia nyele akaziseti kisawasawa. Kama ni ana uwezo akaenda na saluni, hii kwa ajili ya mume tu. Atalalamika yeye, atasema waume matezo matozo, mume hataki kutoa chochote, hataki kugharamika. Mbona wewe wajigharamikia kwa ajili ya harusi? Si umgharamikie mumeo, utapata thawabu zaidi. Walaisa lizaujiha illa thiyabu tabikh, mumewe haoni ile nguo ya kupikia au lile dikula leso la kwenda kulalia. Utakuta ana sabuni special, ana shampoo special, ana perfume special, ana udi special wa kuendea nde. Lakini wa nyumbani pefu ya moto ya mtosha, utafikiri ni mtungi yeye. Harufu fulani maalum yajulikana hii ya mume. Ya nde ana mafuta aina 10, yeo namna hini, kesho namna hini, ana udi kadhaa wa kadhaa. Mume ufukuziwa kwa pefu. La. Laha wajhu lhaura inda alkhuruji, utafikiri ni hurul aini wakati wa kutoka, uso umemetuka, uso ung'ara.
Wa wajhun shauha fil bait, na una uso wa matanga nyumbani, uso mbaya nyumbani, uso mekundana nyumbani, lakini wakitoka yuamemetuka, yuang'ara. Tubalighu fi tazini, yuajipamba sana akitaka kutoka, na yuamaliza nyakati zake zote kwenye kioo akiwa ataka kutoka, lakini hana hata dakika 10 ikiwa ataka kubakia. Mume wake hamuoni ila kwa zile nguo za kwenda jikoni na nguo za kazi basi. Lakini nguo ni kwamba hizi nkumpambia mume wangu, hizi nkumvalia mume wangu, hana nguo ani. Ni mwanamke gani aweza kuwa mkweli na Mola wake aseme hili kabati, angalia hizi ni nguo za harusini, hapa sana utapata nguo ni 10,000 10,000 za Kenya, na hizi nguo za mume wangu sana utapata ni 20,000 20,000. Uko mwanamke kama huyo? Kama huko twainua mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtie peponi na Khadija. Lakini utakuta ni kinyume, nguo za harusini 20,000, nguo za kuvaa nyumbani ni marobo ya kwa Somale na madera ya kwa Somale ya shilingi 2,000 na 3,000. Subhanallah, si sawa namna hii. Yatakiwa mume anunuliwe cha ghali zaidi, mume perfume zake za ghali zaidi, mume marasho yake, mafusho yake, perfume zake, nyudi zake za ghali zaidi, fitna zake za ghali zaidi. Lakini leo ni kinyume, mume hina apakiwa mume ni ya ghali zaidi, lakini kumpakia mume au tilia tirisi moja tu tosha, lakini harusini matirisi 100. Subhanallah. Kwa hiyo moja katika tabia ambazo kwamba hazivumiliki kwa mume ni mke kuwa albaraka, apenda kung'ara kwa wengine, hang'ari kwa mumewe. Asadisatu, tabia ya sita ambayo kwamba hairidhishi kwa mume mke akiwa nayo, ashadaka, ni ule mwenye maneno makali kwa mumewe, ana maneno makali sana. Na hii ni shadaka, ni allati tashduqu ala zawjiha bilkalami makhudhatun min ashidqi wa huwa alkhad. Hizi shidqaihi utoa mabomu makali, yani ana maneno yenyewe maneno ya ataali wataghatrusi ala zawjiha, kujiona kwamba yeye ni bora kushinda mumewe, yeye ni muhimu kushinda mumewe, yeye ana thamani kushinda wewe, yeye ana uwezo kushinda wewe, yeye ni mzuri kushinda wewe. La tarfa'u lisanaha alaiha, ulimi wake uko juu sana. Siku zote mke akizungumza, we bwana, mimi sitaki tena stori zako, mimi nikoma hapa, angalia, sikiza, shika adabu na adabu ikushike. Mimi babangu tu, mimi wakuolewa na wewe, wewe wajijua, lakini wewe wajitazama, lakini ushawahi kusimama mbele ya kioo ukajiangalia? Hebu niangalia na mimi, tuko sawa mimi na wewe? Tuko grade moja mimi na wewe? Shukuru, mimi nakusubiria wewe, lakini wallahi nikoma hapa, natamani nikutapike. Watatawalu alayhi, na hurefusha maneno, yani humwambia maneno mazito yule mumewe. Watadhharu adalataha thaqafia baina yadayhi, mimi nasoma, wewe unasoma nini? Mimi na madigrii, wewe una nini? Mimi na ma PhD, wewe una nini? Mimi na kadhaa, mimi na kadhaa, mimi na kadhaa. Ukhti yangu, wallahi kuna watu wamesoma wakawa maprofesa hawakupata mume. Nishawahi kuelezea kisa, mwanamke amesomea mambo ya watoto wadogo, mambo ya vijana, amemaliza kila aina certificate, kila akitaka kuolewa asema bado nitaka kuendelea kusoma, kila akitaka kuolewa mpaka akitahamaka ana miaka 48 ndio ashamaliza kusoma. Kila mume atakaye kwenda kumuoa hufikiria yule ana certificate zote atanikubali mimi? Yule ana certificate zote, je, aweza kunikubali mimi kweli mwanamke kama yule? Hawezi kunikubali. Siku hiyo ameingia mwanamke akamwambia, akamlilia shida ya mumewe hivi na hivi, akamwambia natamani ningekuwa na uwezo niuze certificate moja tu, certificate zote niziuze hizi nipate mtoto wa kuniita mama, natamani jina la kuitwa mama, lakini hakuna tena mume nitakao.
Na akiangalia ashakaribia kukapuka, yani kufika miaka ya kutoweza kuzaa. Kwa hiyo ni moja katika tabia mbaya ya mwanamke kuwa mwanamke asiwe na tabia ya ashadaka, kumtolea mume kumtolea ngware, yani kumtolea ufidhuli mumewe. Fatadhharuhu fi qalibi ljahili ghaira alarifi, yani umdhihirishia kama mume wako mjinga, mume wako hakusoma, mume wako mpumbavu, mume wako mshenzi, mume wako hana maana, hajui lolote, na yeye akajidhihirisha kama yeye ni mtu msomi alioendelea, anayejua, ana ujuzi, na henda pengine mpaka akamtolea siri ya mume na akavunda heshima ya mume kwa ulimi wake. Utakuta mwanamke kama huyu ulimi wake ni kama kibati, hugonga, hukupiga kichwani moja kwa moja, fi kulli taliatin wa nazla, humpiga mumewe kwa lolote afanyalo. Akifanya hili, sasa we mume gani kweli? Akifanya hili akija mapema, mume gani? Urudi nyumbani saa hizi. Akichelewa, mume gani? Unalipi utakao kulifanya la maana huko nje? Subhanallah, mume hana la kheri hata moja, hana hata moja atakalo kulifanya ikawa ni kheri kwake yeye, kila alifanyalo mbalaa. Hii ni tabia mbaya, ni tabia mbovu, ni tabia hairidhishi, ni tabia chafu, ni tabia haina maana, ni tabia haivutii kwa mume. Hizi tumeelezea ni mambo sita, bado mambo takriban yote ni 15 insha Allahu taala. Mambo yalobakia tutaeleza siku nyingine kwa makini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie na sifa mbaya kama hizi, atuepushie na tabia mbaya kama hizi, atupe kupendana, atupe kuheshimiana, atupe kujaliana, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.